Kuna wakati unaweza ukakuta na ndugu zako wanakuombea mabaya. Unajua hiyo unakujaga huo wakati.
Ndio.
Na mabaya yenyewe yanakuwaje? Unapofiti sana kwenye nafasi, watu wanaanza kukuombea usitoke. Sasa kama ulikuwa unapanda, watu wakikuombea usitoke, si wanakuombea mabaya.
Wewe una mipango mingine, wenzio wanasema.
Kwa hiyo kwa ulivyomudu mkoa wa Arusha. Ulivyomudu mkoa wa Arusha. Kwa kweli kama ni mabaya tunakuombea usitoke. Yes. Majiji lazima yawe na hadhi ya majiji. Sasa na wewe umefiti. Kila kazi ukipewa huwa unafiti. Wewe ulivyofika siku zile nilikwambia, ukipewa nafasi kubwa hivi haupaswi kutambulishwa. Unapaswa kazi zikutambulishe.
Yes.
Nakumbuka. Nilikwambia hivyo. Nasema na wewe umefanya hivyo. Nilimwambia wakati ule yuko mwenezi, nikamwambia umetendea haki nafasi hiyo, kwa sababu mwenezi wa chama likubwa ili hapaswi kutambulishwa anaopita mtaani hivi, anapaswa kutambuliwa kwamba yule pale kapita. Chama kubwa kama CCM, umesikia? Chama kubwa kama CCM mwenezi wake hatakiwi kuzidiwa umaarufu na Aziz Ki. Haiwezekani. Kuna vyama vingine eti mwenezi wa chama taifa anazidiwa kutambulika na Kibu Dennis. Wewe vipi bwana ya? Bwana ya. Mwenezi wa chama likubwa huwezi kuzidiwa na Aziz Ki bwana. Sasa na wewe umemudu mkoa. Kwa hiyo ni mkuu wa mkoa. Ni mkuu wa mkoa, sio mkuu aliyeko mkoani.